Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, leo tukiwa katika kitabu cha Hadith Arba'in An-Nawawi na bado tunaendelea kusherehesha hadithi ya kwanza. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah amesema, wal maqsudu min hadhihi an-niyyati, na makusudio ya nia hii. Hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ila akhir alhadith. Hadithi kama hii inazungumzia masala ya nia, ndo anasema wal maqsudu min hadhihi an-niyyati, na makusudio ya nia hii, tamyizul aadati min al-ibadati wa tamyizul ibadati ba'dhiha min ba'd. Makusudio ya hadithi hii ni kuwa tamyizul aadati min al-ibadati, kutofautisha kati ya ada na ibada, wa tamyizul ibadati ba'dhiha min ba'd, na vile vile kutofautisha baina ya ibada, yani ibada moja na ibada nyingine. Sasa leo insha Allah tutaelezea hii sampuli ya kwanza, tamyizul adati min al-ibadati, kutofautisha kati ya ada na ibada. Asema wa tamyizul adati min al-ibadati mithaluhu, na mfano wa kutofautisha ada na ibada. Awalan, kwanza, arrajulu yaakulu ta'ama shahwatan faqat, mtu anakula chakula kwa sababu pengine amekitamani chakula kama kile, anakula chakula kwa sababu ya kutamani peke yake. Warajulu al-akharu, na mtu mwingine, yaakulu ta'ama, anakula chakula imtithalan li amri llahi azza wa jalla, kwa sababu ya kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu aliposema fi qawlihi wakulu washrabu, na kuleni na munyweni. Fasara aklu thani ibadatan, basi ikawa kule kula huyu wa pili ikawa ni ibada. Wa aklu alawwali adatan, na yule wa kwanza kula kwake ikawa ni ada. Sijui tufahamiana. Wa kwanza anakula kwa sababu amekitamani chakula, wa pili anakula kwa sababu ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Sasa huyu wa pili ikawa ni ibada, wa kwanza ikawa ni ada. Thaniyan, mfano wa pili, arrajulu yaghtasilu bilma'i tabarrudan, mtu anaoga kwa kutumia maji ya baridi, kwa sababu pengine labda jua kali. Tabarrudan, ili apate kusikia baridi baridi, kuondosha ile joto. Wathani, na mtu wa pili, yaghtasilu bilma'i minal janabati, mwingine ameoga kwa sababu ya kuondosha janaba. Fal awwalu adatun wathani ibadatun, kwa hivyo yule wa kwanza ameoga ni ada kama kawaida tu. Wathani, na huyo wa pili ambaye kwamba ameoga inakuwa ni ibada, yani ameoga kwa sababu ya kuondoa nini? Janaba. Walihadha, kwa ajili hiyo, lau kana ala linsani janabatun, lau mfano mwanadamu ako na janaba, thumma nghamasa fil bahri, kisha akazama ndani ya bahari, Litabarrudi, kwa sababu alikuwa anasikia joto, lakini akasema wacha mimi nikaoge baharini, na yuko na janaba, sawa, lakini nia yake kuingia katika bahari kujizamisha, litabarrudi, kwa sababu anataka kujiburudisha, aondoshe ile joto. Thumma salla, kisha akaswali, fala yujziuhu dhalika, bali kwa hivyo ile janaba lake haitokuwa nimeondoka, na wala ile swala yake haitakuwa ni kukubaliwa, kwa sababu bado ako na nini? Janaba. Liannahu, kwa sababu la budda minan niyya, hapana budi huyu mtu kuweka nia. Wa huwa lam yanwi taabuda, hakuwa ni mwenye kunuia kwa ibada, yani janaba. Wa innama nawa atabarruda, bali nia yake ilikuwa ni kwa ajili ya kujiburudisha. Amesikia joto, nataka asikie baridi baridi. Walihadha qala ba'dhu ahlul ilmi, ndio kwa ajili hiyo baadhi ya wanavyoni walisema ibadatu ahli lghaflati adatun, ibada za wale watu ambao kwamba wenye kughafilika ni kama ada, yani mambo ya kawaida tu. Wa adatu ahli lyaqadhati ibadatun, na ibada na ada za wale watu ambao kwamba wako macho, yani wenye kujua wanafanya kitu kwa usahihi, kwa nia sahihi, basi ni ibada, inakuwa ni ibada. Kuna watu sampuli na mbili, sawa? Yani kuna watu walioghafilika wanachukulia zile ibada kama ada, na kuna watu wale watu ambao kwamba walio wako macho wakifanya ibada nafanya kwa nia sahihi, hao kwa wao wanachukulia hii nini ni ibada. Sasa anasema, anatutolea mfano, ibadatu ahli alghaflati adatu mithaluhu, ibada za watu wenye kughafilika wanachukulia kama ni ada. Mfano wake akasema, man yaqumu wa yatawadhau, mtu anaamka kisha anaenda kutawadha, wa yusalli, kisha anaenda naswali, wa yadhhabu ala aladati, kisha anaenda kazini au anaenda sehemu nyingine yoyote ile kama mazoea yake, sawa, bila ya kuwa na nia kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa huyu mtu kama huyu kuswali kwake ni kama jambo la kawaida tu, kwa hivyo halina malipo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana nia ya ibada ya kweli. Wa adatu ahli liyaqadhati ibadatun, na ada za watu wenye kuwa macho, yani unafanya ibada kwa usahihi, yani inakuwa ni ibada. Mithaluhu, mfano wake, man yaakulu imtithalan li amrillah, mtu anakula chakula kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridu ibqaa nafsihi, kwa kutaka kudumisha ile nafsi yake iendelee kuwa hai. Wa yuridu takaffufu anin nas, na ili vile vile aweze kukaa mbali na kule kuombaomba watu. Basi fayakunu dhalika ibadatan, hapa kula kwake huyu sasa kunakuwa nini? Ibada. Wa rajulun akhar, na mtu mwingine sasa, labisa thauban jadidan, amevaa nguo mpya. Yuridu an yatarafaa bithiyabihi, yani lengo lake kule kuvaa anataka kujiona bora kuliko watu wengine, sawa, kwa yale mavazi yake mazuri. Fahadha la yujar, basi huyu hatapata thawabu. Wa akharu, na mtu mwingine, labisa thauban jadidan, amevaa nguo mpya. Yuridu an ya'rifa nnas, anataka watu wajue qadra ni'matillahi alayhi, ule uwezo na ule ukubwa wa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alimneemeshea. Wa annahu ghaniyun, na kwamba yeye ni mtu mwenye uwezo. Fahadha yujar, huyu atapata.
Amefanya vile ili ataka watu waone ule ukubwa wa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuvaa kwa sababu ya kujionyesha. Sawa. Wa rajulun akhar, na mtu mwingine, labisa yauma aljum'ati ahsana thiyabihi, amevaa siku ya Ijumaa nguo ambayo kwamba ilikuwa nzuri katika nguo zake. Kwa sababu gani? Li'annahu yaumu jum'atin, kwa sababu tu ni siku ya Ijumaa. Na amevaa kwa sababu ni siku ya Ijumaa, hadha vile vile atafanya nini? Yujar. Sawa, kwa sababu Ijumaa ni siku ambapo kwamba Waislamu wafaa wavae nguo katika ahsanu thiyabi. Wathani, na mtu mwingine, labisa ahsana thiyabihi, amevaa nguo nzuri katika nguo zake, taasisan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa ibadatun, basi hii itakuwa nini? Ni ibada. Tufahamiana nafikiri. Basi mpaka hapa naomba tukome. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.